Kadhalika katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuelezea kisa cha namna gani mwanamke ambaye kwamba aliweza kuzungumza, kuelezea majukumu yake na kuyagawanya kwa namna alivyogawanyiwa na Mwenyezi Mungu. Na katika kitu kimenifurahisha sana ni kuwa wenye elimu ya saikolojia, ilmu nafsi, wanasema almar'atu ahassu bilmahsusati warajulu ahassu bilmaqulati. Lakini hapa msikitini mnaona kinyume. Ibara hii ina maana gani? Wanawake wako very sensitive, sio mnasema au sensitive, na vitu ambavyo viko sensitive. Yaani mwanamke, mtu anaweza kuwa msikitini hapa siku zote mpaka maliza Ramadhani, hakuna yao saa yake ni gani, lakini mwanamke akikuona ashajua saa yako ni gani, simu yako ni gani, ina cover ina gani. Yaani yeye mambo yake angalia vitu mahsus, mahsus. Unajua kitu mahsus, kuna kitu cha kutia akilini na kuna kitu cha kukihisi hivi hivi live. Yani ukiona tayari mimi hapo kaniuliza fulani siku ya kwanza alivaa kanzu gani, sijui kama au mimi nikawauliza mimi siku ya kwanza kwenye darasa nilivaa nguo gani hamu, lakini mwanamke atakwambia darasa la kwanza nilivaa kadhaa, tena hata kofia kuja kwa uzuri. Unaona, hii ndio tabia ya kike Mungu alivyomuumba. Na ndio ukaona nadira, yani sisi tumetoka harusini ati mtu anene, umeona fulani kofia yake? Hakuna mtu aenda mahala kumwangalia mtu uvae kofia gani, uvae saa gani, uvae kanzu gani. Utamwona mwanamume anaingia hata vifungu vimefunga kinyume nyume, na asipate mtu mpaka akirudi nyumbani mkewe, mume wangu kutoka harusini namna hii, hebu angalia hizo vifungu, akiangalia cha juu kiko chini, cha chini kiko juu, na hakupata hata mwanamume mmoja akafanya nini kumwambia, kwa sababu wanaume sisi hatuko sensitive na vitu mahsusati, sisi tuko sensitive na vitu maakulati. Mwanamume ukikosea neno litabaki ndani ya. Wakumbuka mwaka fulani alikuja kusema, ona mimi niliwaambiaje wakati wa Pentagon kile chama cha Kenya, Raila alikuja Lamu akasema, nimehifadhi ile ibara, lakini unaweza ile Raila alikuwa amevaa nini sio kama, lakini ile ibara akamwambia, nyinyi wajua watu wa Lamu hapa muna upepo, mwaweza mkatengenezewa umeme ukatosheza kosti nzima. Mimi nalikumbuka ile, lakini sikumbuki alivaa neno. Aliposimama huyu Ngilu ndo akaelezea, umemsikia Raila, huyu ndio kazi yake, huyu ni injinia, amekwenda Ujerumani miaka mingapi akasomea. Mimi hiyo tarehe nilipata hapo hapo, kwa sababu tabia ya kiume ni ahasu bil maqulati, kitu kinaoingia akilini sana wao hukishika. Ama vitu mahsusati hivi, yani uweze kuona rafiki yako miaka na miaka hujui kama ana jino la silva, lakini mwanamke siku ya kwanza akikuona, tumeona ana jino la silva chap. Sasa kitu ambacho kwamba haya maelezo haya nataka vipi, mimi mnaelezea kisa cha Khawla, kama makumbuka, si ndio? Nikasema kisa kama hichi kimetajwa mpaka ndani ya Qur'ani, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka. Hapa hakuna mwanamume aliyotia akilini kwamba mimi kile kisa nimekitaja lakini sikukimalizia, lakini wanawake wengi walikuwa wakikifuatilia ndio walioweza kuniambia, Sheikh, mbona kile kisa? Na mimi kama mwakumbuka nilisema jana nilikuwa na darasa la wanawake nikawatolea hiki kisa sikukimaliza, na kwenye darasa la wanaume sikukimaliza. Lakini sasa wao wale wanawake walikuwa watarajia mimi kimalize kwa kufuatilia kwao wakati akilini, na leo pia shekhe, wewe kile kisa hukukimaliza. Sijui mwakikumbuka kisa chenyewe. Ulisema Khawla huyu aliolewa na kijana cha ami yake, na Khawla walikuwa ni matajiri kushinda kwa upande wa mume, lakini Khawla ndio aliyomselect yule mume, akamkubali akampenda. Na haya hutokea mara nyingi kwamba wanawake hutuselect sisi kisha sisi huwabwaga, na ilikuwa kinyume, ule anayekutaka Mshike. Lakini Mungu amejalia sisi huwatesa watutakao na sisi tukawatesa na wasotutaka. Wewe unakutakaye humjali, lakini na wewe una mtu saa zote, baby enda nijibu na mimi message basi please, na yeye hakujibu. Subhanallah, yani wewe unayekutakaye hata habari huna, na wewe unayemtakaye, yani siku zote sisi hutesa na wasotutaka. Lau sisi wanaume tungekuwa atutakaye ya hayabo, asotutaka ya sahlabo kafiembe, tungeishi kwa maisha raha. Lakini ule akutakaye humthamini, ule asokutaka ndo wewe hufanya nini? Humpigania. Sasa huyu Khawla akaolewa na huyu mwanamume, tukaja tukaelezea ile story mpaka namna gani walipokuwa mtaka ule mwanamume akamwambia mimi kulala na wewe kama sawa. Yule mwanamume alikuwa ni mahangova tu yale, kama tunavyodai wanaume wengi, ustadhi ilikuwa hasira. Maanake mtu atakwambia ustadhi, mume wangu, hasa wanawake, miskini wanawake, wallahi si wanawake sisi huwadhulumu jamanini. Wallahi wanaume wengi tutaingia motoni, si kwa tona tembo, si kwa tunavuta bangi, lakini ni kwa kuwa wadhulumu wake zetu sana, tena sana tena. Hata sisi wanaume tunashikashika dini. Mwajua nyinyi wale wahuni mahodari kushika na wake zao kusema shika dini. Mimi naambia kitu kweli sana. Mashtaka mingi utakuta mtu akakwambia tena mume wangu khamsa salawat. Na mimi nakwambia tena mume wangu hatoki darasani kwako. Sasa faida gani kwa wewe kuja darasani na wewe wafanye kazi yale? Waambiwe siku zote anta bima alimta lam ta'mal fa kaifa tatlubu ilma ma lam ta'lam, ikiwa ukijuacho ukitumii, kwa nini utafuta usikijua? Mwanzo usiutumie hiki ukijuacho. Umekuwa kama ule yonda huwa ameshika embe huko, ameshika embe huko. Sasa na alitaka na nini kile? Sasa hajui afanye mara kutoka ile wewe umalize hili, atalikuwa lile shika lile hili, hayo huwa tamu si tamu, maana yake yeye kile kinacho mbele yake afanye nini? Ukitapia mwisho ni yule amekwenda kwenye maji, akaona kwenye maji pia akajiona yeye, akaona naembe, akaona embe nzuri, akaleta leta kushika lile kama hii. Subhanallah. Wanaume wenzangu, tuwathamini wake zetu, tuwajali wake zetu. Sasa utasikia mwanamke kwamba ustadhi, mume wangu alikuwa hasira zimempanda, hajielewi, akanipa talaka. Baadaye unaambia mimi nimeitoa bila kuwa sijielewi. Jamanini, mtu akija akikwambia pale bwana ninakutukana kwa sijielewi, wewe alikuwa hajielewi kweli? Ambaye hajielewi atakumbuka? Hebu na hiyo yenyewe, ambaye hajielewi, kwani yule apotezaye sio hajielewi ndio akapoteza? Aloweka hutafuta, aloweka hatafuti, atakwenda pale alipokiweka afanye nini? Wewe maana mpaka ukapoteza kwamba alikuwa huelewi, sasa na hujui ni wapi, ndio wala kwa kutafuta huku, utafuta huku. Sasa mtu ambaye hajielewi ni huyu, mume wangu, mbona umenipa talaka mimi? Mume wangu, mimi sijakupa talaka. Wallahi mume wangu umenipa talaka, mimi sijakupa talaka kwa sababu mimi nilipokupa sijielewi. Kwa hiyo mimi sikumbuki kama mimi nimekupa, lakini angekupa kwa hasira, alikuwa sijielewi. Maadamu amekubali amempa aji. Jamani, tusiiteze sharia shere, usije wajua pengine mtu kwambia shekhe ameniambia haina neno. Shekhe hakukwambia haina neno, shekhe amefasiri ibara unamwambia wewe, na watu huja hawasemi ukweli kwa mashehe, utafuta akaipangia. Sasa wewe umekuja ukaniambia shekhe, mimi nilikuwa si homa nilipanda kichwani, sielewi nini, sielewi nini. Mimi nitakwambia, lakini kumbe sivyo, tukio halikuwa vile. Tukio mlitukanana, ulimtukana akakutukana, au ulimtukana akakutukana, mkatukanana mkatukanana mkatukanana, na tija inafika mwisho, mimi mpumbavu, wewe na babako na mamako. Sasa mimi sawa, babangu na mamangu mmekuacha, kisha sema ilikuwa ni hasira.
Hebu niwaulize nyinyi wanaume mlioko msikitini hapa, mshawahi kusikia mtu amemwacha mkeo kwa furaha? Mmoja tu aseme mimi nimeisikia hiyo. Mmoja tu hapa ashawahi kusikia mke mume mwanamume yote amefurahi akija nyumbani, mke wangu alhamdulillah, mambo mazuri, pesa zangu zote mmelipwa, mmeongezewa mshahara. Kwa hiyo kwa hii furaha nilionayo mmekuata. Hiyo talaka hiyo ndio tunataka tukae tufanye nini? Tuijadili, kwa sababu huyu si akili yake. Lakini talaka, pumbavu pumbavu wewe, mshenzi mshenzi wewe, mmekuwa mahala pake si mahala pake. Hakuna talaka itokao bila hasira. Sasa pale unapokuja, wajua katika maelezo kuna kitu chaitwa tahsil hasil, ni kukieleza kitu kilivyo. Unaposema aniacha kwa hasira, kuna mtu aliacha kwa furaha? Hakuna. Sasa huyu mume wake Khawla, akili zilipotulia, amtaka sasa Khawla mesahau kamwe, kama amwambia mimi kulala na wewe kama kulala na nani? Mwanamke akamwambia haiwezekani, wewe ushaniambia neno fulani, na hili neno kawaida ukilinena huwa hufai tena kumgusa yule mwanamke. Sasa naenda kwa Mtume, mimi naona haya, nikamwambia Mtume maneno haya. Sasa wewe mwanamume huona haya, mwanamke na cha ajabu, wajua mimi mwanamume naweza kusema mimi naona haya kwamba niende nikazungumza na mamangu, lakini mimi naona haya kuzungumza na mwanamume. Ataweza mwanamke kwenda kuzungumza na mwanamume? Lakini mwanamke kwa kuwa apenda, amesawawa, amedokwa, amerengwa, akatoka yeye mpaka kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi kulitokea tukio kadhaa kadhaa kadhaa, akalieleza ndio tukio, si tumeshawahi kulielezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio dhihari ya kwanza. Hii ndio dhihar. Dhihar ni kumfananisha mkeo na mgongo. Zamani wakisema kama kumpanda, zamani wasema kama kupanda mgongo wa mamangu. Umefahamu? Zamani watu walikifananisha, yani walikuwa hawasemi kama sisi wenyewe Waswahili kwamba kama kulala, lakini Waarabu walikuwa wanasema mimi nikikupanda wewe kama kupanda mgongo, kwa sababu Waarabu walikuwa katika maelezo yao wakichukulia mwanamke ni kipando, lakini sio kipando kama punda, wala kipando kama farasi. Ni kipando, hukipanda kwa mapando aina yake, kama huyajui tu yake yenyewe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hili jambo ndio mwanzo jambo jipya, aseme nini, aeleze nini, ajibu nini? Jibrili hapo hapo mekuya, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Maana kuna mwanamke akasema mmemwatia nani? Mungu. Watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha wahi kwamba ya Rasulullah, ya Muhammad, hiyo hiwar debate baina ya wewe kuna mwanamke, Mungu yusikiliza kwa makini, tena amelisikia. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Sasa Mwenyezi Mungu akisha kaielezea alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatuhum, wale ambao kwamba watawafananisha wake zao kama mama zao, si mama zao bwana. Wewe utaendaje kumfananisha mtu si mamako? Mamako ni mamako, asokuwa mamako hawi mamako. Sasa kuna mwanamke akwambia mimi kama mamako, sawa, wewe kama mamangu, lakini wewe si mamangu. Ukikaa kombo nitakuoa mimi. Wewe atakuoa mamako, mimi mamangu siwezi kuoa wala sikutaka, lakini wewe si mamangu. Asokuwa mamako si mamako, na mamako atabaki siku zote ni mamako. Masala tumepitana miaka 60, haijalishi. Wenyewe wazungu kwambia miaka is just a number, ni namba tukuzitaya, na ng'ombe hazeeki maini. Yaani sisi kuna baadhi ya mila, mtu taketi ya vuruga vuruga na mwanamke ati huyu kama mamangu, asikuwa mamako si mamako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25 na Khadija ana 40. Tofauti miaka mingapi? Tofauti miaka mingapi? Mwanamke akiwa na miaka 15 hukuzaa hakuzai? Tena wakati huo mwanamke akuolewa miaka 9 hukuzaa hakuzai? Lakini hakuangalia huyu mamangu si mamangu, huyu maadamu si mamangu muoe. Usimkanena kula wao tu ndani ya mchelewi. Mwenyezi Mungu akateremsha aya. Wewe ukamfananisha vipi mwanamke na mamako? Ni makosa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema in ummahatu, hawakuwa mama zao illa llai waladnahum, ni wale waliowazaa basi. Mama ni yule alokuzaa, asa kuzaa yote si mamako. Na ndio ukaona katika Kiarabu hakuna mama wa kambo. Kiarabu ni mama, ni mama tu basi. Huyu ni mama alomzaa mama, pia haitwi mama, huitwa nani? Jadda. Sasa Kiswahili tunatofautiana, wengine huita nyanya, wengine huita bibi, wengine huita nyanya, wengine huita bibi, lakini Kiarabu huitwa jadda. Hakuna katika lugha ya Kiarabu utakuta mama sijui na neno lingine mama ba, hakuna. Ni mama basi. Aliolewa na babako si mama. Kiarabu huitwa zaujatul abi, mke wa baba, haitwi mama wa kambo. Huwezi kufasiri zaujatul abi, mama wa kambo. Zauja ni mama, zauja ni mke. Sasa nena mke wa kambo labda. Lakini sisi Waswahili kwa kuwa tumemtukuza yule mke tukamweka kwenye daraja aliolewa na babako, mpaka ukamweka daraja ukamwita nani? Mama. Sisi yule anayekulea yoyote utamuita huyu ni mama wa kunilea, lakini kilugha ya kidini hakuna taarifa ya mama ila ni yule alofanya nini, alokuzaa, amekulea, hakukulea, haya masala mbali. Ndio ukaona sharia imekataza katika masala ya test tube baby. Saa ingine inaweza kuwa wewe mke wako akibeba mimba humwaya, akibeba mimba humwaya,